Na mimi nimeweza kuchagua viongozi wangu ambao naamini watasaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Lakini pia nimepita baadhi ya vituo vya kupiga kura, naona kwa kweli hali ni shwari, wananchi wamejipanga wamewahi mapema, na hii inatutia moyo kuona kwamba Watanzania wengi wanaelewa umuhimu wa siku hii, na kikubwa zaidi kuona umuhimu wa swala la amani na utulivu. Kwa hiyo niombe utulivu huu ambao umeanza mapema uendelee mpaka hapo tutakapomaliza kupiga kura na mwisho wa matokeo. Najua wakati matokeo yanapotolewa ndio baadhi ya watu wanapata mihemko. Na mihemko huwa haina tija. La msingi ni kwamba atakayechaguliwa kuwa kiongozi wako huyo huyo atakusaidia kuhakikisha kwamba mwisho wa siku nchi yetu inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana, na nafikiri mkipita mnaona namna gani tumejipanga ulinzi na usalama, lakini siku zote huwa nasema amani haiwezi kuletwa na vyombo vya dola peke yao, amani inaletwa na Watanzania wote.